Utabiri uliotolewa na mamlaka hiyo ya hali ya hewa Tanzania umeonyesha uwepo wa El Nino itakayosababisha vipindi vya mvua kubwa kwa mwezi Oktoba mpaka mwezi Disemba mwaka 2023 na inawezekana kuendelea mpaka mwezi Januari mwaka 2024, yaani mwakani. Sasa msimu wa vuli ni mahususi kwa maeneo yanayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka na unahusisha maeneo ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, kusini mwa mkoa wa Simiyu, kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Tanga, Pwani ikiwemo visiwa vya Mafia na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro. Sasa ndugu zangu wanahabari, mamlaka baada ya ule utabiri wao, sisi sasa tunaona madhara ambayo yanaweza kutokea katika sekta kadhaa kutokana na uwepo huo wa El Nino utakaosababishwa na mvua kubwa katika kipindi hicho ambacho kimesemwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ni kama ifuatavyo. Mosi, tunataraji kama hali itakuwa hivyo, tunaweza kuwa na mafuriko yatakayoleta uharibifu wa miundombinu, lakini vile vile madhara ya namna moja ama nyingine kwenye afya,